Kipepe, Mzee Kipepe. Mzee Kipepe, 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 Kipepe, Kipepe.
Kaka, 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 umekutwa na nini kaka? Kaka, umekutwa na nini? Kaka, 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 umekutwa na nini kaka?
Nini Recho?
Kaka, kaka.
Kuna nini Recho?
Kaka, sema mjomba, sema mjomba, kaka umekutwa na nini?
Kuna nini? Mkumba. Mkumba.
Kaka, kaka, kaka.
Kimbia ndani ulete basketi ukimbize hospitali huyu. Recho, hebu rudi kwanza.
Mjomba. Mjomba, mjomba, kaka amekufa mjomba.
Ah, Recho tulia. Recho tulia. Huyu malaria ilikuwa imepanda sana kichwani, na kwa dalili zinavyoonekana kwamba huyu mwenzetu hatuko naye. Kijana wangu ameondoka ghafla, mimi inaniuma sana. Fanya subira, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsu dha'iqatil maut, kila nafsi lazima itaonja umauti. Hivyo mwenzetu katangulia, nasi tuko nyuma yake.
Mjomba.
Kuna haja ya kufanya subira. Mwenyezi Mungu anasema yupo pamoja na kusubiri, wenye kusubiri. Inna Allaha ma'asabirin. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wenye subira. Jambo hili liko nje ya uwezo wetu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea kijana wetu huko alikotangulia mbele ya haki, ili Mwenyezi Mungu aweze kumpokea. Tuwe na subira, nyamaza. Hakuna namna ya kufanya zaidi ya kuwa na subira.
Kaka, kaka, kaka! Ni kweli shangazi anahusika na kifo cha kaka yangu kwa maneno anayosema na watu, ila nitajua nini cha kufanya.
Zula we, mama mishe mishe we, Zula we, Zula we, umbea kamote, Zula we, mama eka eka we, oh, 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 Mzee Kipepe, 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 Mzee Kipepe, Mzee Kipepe, Kipepe.
Za asubuhi mwanangu.
Kama salamu ingekuwa uhai, basi hiyo salamu ingemrudisha kakaangu. Mchawi mkubwa wewe! Hivi unanitafuta nini kwenye maisha yangu? Au na mimi unataka roho yangu? Naomba utoke, naomba utoke. Ninaingia ndani, nikikukuta hapa utanijua mimi ni nani.
Alhamdulillah.
Dunia hii imesingiziwa uchawi. Kwenye dunia hii nimepigwa vita vikali.
Odi. Darecho. Darecho. Darecho.
Karibu.
Asante. Asante za siku.
Nzuri shoga yangu.
Mbona ongea kinyonge shoga yangu? Shida nini?
Sikia kichwa kinaniuma sana shoga yangu. Jana hapa kaja shangazi yangu nimemchamba we, yani ile anaondoka tu. Kichwa ikaanza kuni.
Hey, tayari shoga yangu. Nilijua tu hiyo shangazi yako atakuloga na wewe. Nilijua tu atakuloga kama alivyomloga kaka yako akafa kibudu.
Ah, sasa unanisaidiaje shoga yangu?
Cha kukusaidia hapo shoga yangu, kuna mtaalamu mmoja namfahamu mimi, anatoka Sumbawanga. Kama upo tayari shoga yangu nikupeleke, atakusaidia.
Basi kama anaweza kunisaidia shoga yangu, naomba tuondoke.
Twende.
Ngoja nichukue nguo ndani.
Wai shoga yangu.
Zula we, mama mishe mishe
Tuondoke shoga yangu.
Haya poa shoga yangu, funga mlango haraka hapo twende shoga yangu. Nakuhakikishia. Fanya haraka twende. Naona kama unachelewa vile.
mama.
Yaani shoga yangu nikwambie huyo mganga Wangu ni mtaalamu vibaya mno. Na huyo shangazi yako tunaenda kumkomesha. Yaani tutamkomesha hadi akili mkae sawa.
Mzee Kipepe, Mzee Kipepe, Kipepe. Mzee Kipepe, Mzee Kipepe, Kipepe. Mzee Kipepe.
Warembo wangu, habari zenu?
Salama.
Mnaenda wapi na eka eka hizo jamani mpaka mmesweti?
Tunaelekea kwa mganga.
Kwa mganga?
Ndio.
Kwa nini kwa mganga?
Kichwa kinaniuma sana shoga yangu.
Ushajaribu kwenda hospitali?
Hapana.
Sasa Recho, ni kichwa kimekuuma, ulitakiwa kuanzia hospitali. Kumbuka kuna malaria, kuna UTI, kuna amiba, yani kuna kila kitu kinachosababisha wewe upate kuumwa kichwa. Sasa mimi nakushauri, ailisha kwenda kwa mganga. Nenda hospitali ukapate ushauri wa daktari, kapate vipimo vyote, na kama hakutakuwa na ugonjwa wowote, rafiki yangu, utapewa ushauri na daktari. Na kama kutakuwa na ugonjwa, daktari atakutibu. Lakini sio kutoka nyumbani tu kichwa kimekuuma unaenda kwa mganga. Hizo ni imani za ajabu, imani za kishirikina rafiki yangu. Hebu nenda hospitali kwanza, ukapate taratibu zote za hospitali. Ikishindikana ndio ujue cha kufanya. Lakini kapate ushauri wa daktari kwanza.
Sawa shoga yangu, nimekuelewa.
Sawa, mimi sina la ziada, naomba niwaache niendelee na safari zangu.
Sawa.
Haya, mimi naondoka.
Ila shoga yangu, kwani tusifanye ushauri aliotupa dada Tunu? Tukaenda kwanza zahanati au tukasikiliza kwanza ushauri wa daktari.
Ni wewe sasa umsikilize huyo dada yako ufe kama alivyokufa kaka yako Kibudu. Yaani hapa shoga yangu cha kukushauri twende kwa mganga.
Sawa shoga yangu, nimekuelewa.
Twende.
Zula we, umbea kama wote. Zula we, mama
Karibu, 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 karibu.
Asante. Mganga, nakuamini hujawahi kushindwa. Naomba umsaidie rafiki yangu. Hapa tulipo tuna matatizo. Rafiki yangu ana matatizo makubwa sana. Naomba umsaidie.
Ana matatizo gani hayo?
Juzi kati tulikuwa kwenye msiba wa kaka yake, yani kaka yake na rafiki yangu. Huo msiba amekufa kifo tatanishi. Kuachana na hilo saa mganga, shangazi yake jana amekuja kwake, alivyokuja kwake wakajibishana, yao walivyojibishana akawa wametukanana. Ile kuondoka, shangazi yake akamwambia utaona, akamwambia rafiki yangu kwamba utaona. Leo asubuhi ameamka anaumwa, hayuko sawa, tunaomba tusaidie.
Unaweza ukanuia hapo. Mama, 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 mama.
Dunia hii nimesingiziwa uchawi. Kwenye dunia hii nimepigwa vita vikali. Kwenye dunia hii nimechukiwa, siaminiwi. Kwenye dunia hii nimekosa raha, sitamani. Mzee Kipepe, Zula we, mama mishe mishe we, Zuhura we, umbea kama wote. Zuhura we, mama heka heka we.